Shishi Food tunaanza kuipika nyumbani pale Kijitonyama Shishi.
Yes.
Watu wanakuja wanakula sebleni.
Yes.
Huyu mtu anastahili kuheshimiwa kwa sababu amekubeba kutoka mbali sana.
Yes.
Sio mwingine jamani. Tumempa heshima ya kumuita meneja. Anaitwa Aroni. Aroni, naomba uje mbele.
Alon. Aloni tumbo kubwa.
Wewe hata hutakiwi kupewa zawadi ya mfanyakazi bora, unatakiwa kupewa tuzo ya heshima.
Tuzo ya heshima. Ni mtu ambaye amefanya hustling kubwa sana kudhibiti wafanyakazi wengine wanakuja hapa, mwingine ni mdokozi, anapajua mpaka kwao, tunamfukuzia mpaka kwao Masingida ndani ndani huko. Anaitwa Alon. Yeye amejipatia nini?
Aroni yuko wapi? Aroni, kwanza kabisa jamani,
Yeah.
huyu kaka mnavyomuona, Aroni, hii ni nafasi yako, Vunja angekuacha kwanza.
Vunja bei, ungetuacha kwanza tu nanili kwanza tumalizane naye. Huyo
Aroni, unajua Aroni ameshanunuliwa kwanza zawadi moja ambayo haiko hapa na hawezi kuibeba na Shishi, ambayo ni gari.
amepaki. Tushamnunulia gari.
Jamani, makofi, mbona tuna wivu wa Afrika.
Aishanunuliwa gari na mpaka sasa hivi hilo gari ameshaligonga gonga, sio akishakunywa au sio bwana, inakuwa hivyo.
Lakini pia ana zawadi ya seti ya 22 pieces tea set kutoka Vunja Bei.
Yes. Vunja bei vyombo. Wakati
Naomba amkabidhi tafadhali.
Vunja bei vyombo tunaomba mkabidhi.
Pia kuna trophy ambayo Shamsa anaenda kumgawia.
Yes.
Naomba uifungue Shamsa umpe ili uweze kupiga naye picha. Shamsa pamoja na Steven Nyerere wataishika kwa pamoja wakimpa kama heshima ya kwamba watu hawa muhimu walikuwepo leo na walikukabidhi jambo hili la muhimu sana, kuonyesha kwamba umemfikisha Shishi mbali.
Yeah.
Anaweza kuongea pia.
Yes, ataongea. Zawadi hazijaisha baba.
Yeah.
Lakini pia nimeambiwa kuna zawadi mbili. Una flat screen TV kutoka Pintech.
Yes, kutoka Pintech.
Maana nimeambia zinavyoendelea kuja hapa ni mtihani.
Yes.
Lakini kutoka kwa Shishi Food au kutoka kwa Shilole una keshi ya shilingi 300,000.
300,000 cash. Muongezee ziwe 5.
Ziwe tano.
Yeah, Shilole, weka 5 kabisa, tumbo ni kubwa lile.
Hii tutaliona.
Hela lazima ziendane na tumbo.
Asante sana. Basi nimwache Aroni aongee kidogo kwa heshima ya wafanyakazi wote kabla hatujawakabidhi wageni wetu rasmi hapa mbele waongee, kisha tuendelee na ratiba nyingine.
Habari za jioni jamani.
Salama.
Naitwa Aloni au meneja Shishi Food. Mimi naomba nitoe historia fupi ya Shishi Food kwa sababu kidogo naifahamu. Mimi kwanza, fani yangu ni seremala, carpenter na fundi rangi, ndio fani yangu. Mara ya kwanza nakutana na Shishi, nilimpakia rangi duka lake la nguo. Akaniambia, kaka, wale usifanye biashara?
Duka ambalo lilishafilisika hilo.
Hapana, tulifunga tu baada ya kubadilisha biashara. Akasema sasa hajafilisiwa mtu.
Filisi.
Kwa hiyo naomba tufanye biashara. Kama dadangu, mimi ni fundi seremala na rangi. Sasa unaniambia mambo ya kusimamia shughuli biashara zako za nguo na grocery mita za wapi? Sasa kaka, tufanye biashara. Nikamwambia sawa, nikaacha kazi zangu za carpenter na rangi, nikapambana na Shishi. Carpenter tofauti. Baada ya hapo tukafungua, nikasimamia duka la nguo la Shishi na grocery. Nimesimamia kama miaka 3. Baadaye Shishi akasemaje, meneja? Kwa hiyo jina la meneja alinipa yeye Shishi. Sijasoma popote meneja. Akaniambia bwana, kwa nini tusifungue sehemu ya chakula? Nikamwambia mimi sina capital, wewe ndio mwenye capital. Sasa fanya jambo twende tufungue chakula, tufanye delivery, sawa. Hapo kuimba hajaanza hata nyimbo moja hana. Hata gari hana Shishi. Anatembea na bajaji. Sawa sawa. Basi tukaanza chakula, tukaanza kuuzia nyumbani. Kipindi hicho Shishi anasafiri sana nje. Baada ya yeye akisafiri kwa tuachia mazingira magumu. Vyakula viuziki, tunaanza mchele kilo 3 hauishi. Mimi sina simu WhatsApp, namuomba dada yake na Mama Amina. Mama Amina, pigie Shishi, mwambie mimi siwezi kuvumilia. Kesho na nyumbani kwa mguu. Vyakula viishi, tunafanyaje? Shishi anasema meneja usiondoke. Kesho natuma hela, kesho fikie chakula kingine. Sema sawa, nitafanyaje?
Huko wale wateja wangu wote wa carpenter na rangi wote hawapigi simu tena. Sio ishaajiriwa huko. Nikasema sawa. Tukawa tunapambana hivyo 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 hivyo, Shishi akarudi. Alivyorudi Shishi akawa post biashara, tunauza hivyo hivyo. Watu wa Sinza wakawa tukwamisha. Wanapiga simu. Bwana naomba chakula saa 3 wali kuku sijui nini kinaenda. Mtu akibia boda boda karibia Sinza, mtu anazima simu. Sasa itakuwaje hii? Shishi asema hakuna bwana, hii chakula bebeni majumbani kwenu, hela hii hapa, pikeni kesho chakula kingine. Sema sawa. Na hizi nauli zenu kwa familia zenu ili mfanye kazi kwa amani. Sawa. Tukafanya kazi, tukafanya kazi.
Kwa ufupi nawe.
Basi sisi ndio mpaka Shishi Food ikakomaa, lakini haijawa rahisi kama ulivyotegemea, haijawa rahisi. Kutoka baada ya kutoka nyumbani kwake tukahamia pale juu kwa Dini Mwanamboka. Baada ya kufungua pale, kuna mtu tulimwajiri pale. Yaani hivi meneja inakuwaje wewe unachekelea hii swala? Tutamlipa mtu 30,000. Sisi tunaingiza shilingi ngapi? Kwa nini usimwangalie jamaa anavyopika? Nikamwambia nitajaribu. Sio fani yangu, kazi yangu ni rangi na carpet. Basi nikamwangalia jamaa siku mbili tatu, nikamwambia Shishi, tupunguze mshahara wa jamaa. Tukamlipa 30, tukamwambia tukupa 10,000 kwa siku. Akasema sitaki kazi yenu. Basi nenda, hatutokulipa. Mimi ndio sikuanza kupika. Kwa wanaonijua. Nilipoanza kupika ndio mpaka leo nimekuwa chef mkuu na ndio meneja wa Shishi. Kwa hiyo haijawa rahisi kama ilivyotegemea.
Safi sana, safi sana kwa mafupi, kwa hapa mafupi, kwa hayo mafupi. Kwa hiyo nadhani mmeelewa kwamba kutoka ufundi kupaka rangi mpaka kuwa mpishi na sasa hivi ni chifu, ni manager wa Shishi Food zote tatu. Shishi Food Dar es Salaam, Shishi Food Dodoma na sasa hivi tunaenda kufungua Shishi Food Arusha na Shishi Food Mwanza.
Dodoma.
Umejipatia seti ya vyombo kutoka Vunja Bei Vyombo. Wakati mwanzoni nawatangazia wasanii kwamba leo kila msanii superstar aliyopo hapa ataondoka na furushi la vyombo, ulikuwa unaona kama Baba Levo analeta mambo yake ya utani. Lakini nataka nimuite kutoka Vunja Bei Shishi.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na afya njema kwa kukutana hapa. Sina mengi ya kuongea, lakini kikubwa zaidi nampongeza sana Shishi Food kwa maendeleo anayofanya kama mwanamke upambanaji achoki, na nashukuru mimi ni mmoja wa watu ambao nilishuhudia safari yake kwanza kwenye muziki, kama unakumbuka tuko kwenye gari kale ka Vitz anaimba, anaambia Shamsa mimi nitakuja kuwa msanii mkubwa sana. Basi anaimba imba pale nyimbo za kina Beyonce za kina nani. Basi mwisho siku kaeka jitihada. Kwa tuna vingi vya kujifunza kupitia yeye, wasichana, wanawake, hakuna kukata tamaa katika maisha. Unachokiamini kipiganie mpaka kiwe, na kupongeza na uendelee kukua na kukua na zaidi.
Nyerere jamani.
Okay, Steve Nyerere.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndio muumba wa heri na wa kila jambo. Lakini pili, nikushukuru sana Shishi. Wewe ni mwanamke mpambanaji ambaye ni mfano wa kuigwa kwenye sanaa. Uliona sanaa ya Bongo Movie sio ubaki kuwa mwanafamilia, lakini ukaamua utapakae na umewini. Niwashukuru Vunja Vyombo, na niwashukuru wadhamini wote mnaomdhamini Shilole. Niseme maneno mawili. Ni wanawake wachache sana katika dunia hii wathubutu. Wengi wanategemea uthubutu wao kupitia wanaume mabwana, lakini Shishi alitegemea kuvuka kupitia moyo wake na fursa ambayo anaiona mbele. Mimi binafsi, Shilole nyimbo yake ya kwanza, wote mimi nikashuti katika ile nyimbo. Nilishuti kwa sababu nilijua ni mwanamke mpambanaji. Mimi kazi yangu ni daraja. Kazi ya daraja kila mtu apite ili wafike malengo mbele. Shishi, leo umeaminisha umma wa Watanzania, lakini kikubwa zaidi umetoa ajira kwa Watanzania na maskini wanyonge.
Na unaenda kuwapa na tuzo. Shishi, wewe hujafanikiwa hivyo, lakini moyo wako umefanikiwa kutoa tuzo hizi.
Yes.
Nikushukuru sana, na ninaomba mume wako akusapoti pale unapotaka kukata tamaa, yeye akwambie unaweza kusimama na maisha yakaendelea. Shishi, mimi binafsi pamoja na familia yangu nakwambia haina kukata tamaa, tunaenda kushinda zaidi ya hapa, tunaenda kuwini na tunaweza. Huu mwaka unaokuja, punguza wajinga, ongeza wenye akili, twende. Asanteni sana, niwashukuru sana, na ninarudia tena, huu mwaka unaokuja, Barnaba, kina Zama na wengine wote, kina Chege na wengine wote, wageni waalikwa, punguzeni wajinga ambao wako kwa ajili ya kutuchonganisha kwenye magrupu ya kipumbavu. Ongeza wenye akili ambao wanatusapoti kwenda kufanikiwa. Twende mbele, hamna kurudi nyuma.
Yes. Yes.
Hatujazaliwa kuwa maskini. Sisi wote hapa tulipo ni matajiri.
Matajiri safi sana Steve Nyerere.
Sisi ni matajiri wa leo na kesho. Sanaa yetu inalipa kwa kuwa tunawashauri na tunawasogeza watushauri wapo kwa ajili ya kutukatisha tamaa. Sasa Shilole anatuongezea nguvu, na mimi nawaambia Baba Levo, leo hii sisi ni matajiri watarajiwa wote, tukisapotiana tunaweza.
Ndio. Ndio baba.
Chege akawa zaidi ya Chege, Shishi akawa zaidi ya Shishi, Barnaba akawa zaidi ya Barnaba, na kila mtu akawa. Tuongeze kumtanguliza Mungu mbele na tusameheane pale tunapokosana, maana huyu Mungu ana sekunde tu ya kukuchukua, hana dakika 10. Naomba nimtangulize Mungu mbele, na naomba nikushukuru wewe pamoja na familia yako. Niwaombee nyinyi wadhamini, muendelee kumdhamini Shishi. Safari ni ndefu na ina mambo mengi. Sisi wote tuliokuwepo hapa hakuna maskini, ni matajiri. Asante sana. Baada ya kusema hayo.
Asante sana. Huyu anaitwa Steve Nyerere. Ishi kama mfalme. Kuna zawadi zingine uka. Yes.
Yes.
Kuna wafanyakazi watapata.
Yes. Vunja Bei, una zawadi yako Baba Levo aliniambia atakupa.
Yes, okay. Ni Shishi, naomba utoke. Ni muda wa zawadi yangu. Toka tu. Ngoja kwanza Shilole, samani kidogo. Nimeshatangazwa ni muda wangu wa zawadi, lakini kabla hujanipatia mimi, uliniambia una zawadi ya Shilole, yeye kama bosi mkubwa. Sawa? Naomba umpatie ni kitu gani, utuambie ni kitu gani hicho kwanza.
Hii ni oven ambapo unaweza ukahoka mkate, unaweza ukachoma nyama, unaweza ukaweka mbuzi mzima huko, unaweza ukaweka kuku wako.
Wow. We.
Kwa hiyo hii inakuwa na guarantee miaka 5.
Wow.
Ni oven nzuri sana. Unaweza ukaoka kama nilivyosema, unaweza ukaoka mkate, scones, unaweza ukachoma kuku. Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo hongera sana. Hongera sana. Naomba nikukabidhi.
Jamani, tupate picha nzuri pale waandishi wa habari.
Tunaomba picha kidogo kutoka kwa Vunja Bei. Anamkabidhi oven ya kisasa kabisa Shilole yenye guarantee ya miaka 5. Kabla hujanikabidhi zawadi zangu, naomba uwakabidhi wafanyakazi wote wa Shishi Food ambao ulisema utawakabidhi.
Yeah.
Kila mmoja atapata seti ya glass ambayo atakwenda kuitumia yeye na familia yake. Au sio bwana?
Yeah, Baba Levo, waanze wale wafanyakazi wote ambao hawajapata tuzo na hawajapata zawadi kwanza leo.
Yes. Yes.
Alafu watafuata wengine.
Yes.
Tuokoe muda wa wafanyakazi wa Shishi Food, naomba tusimame tafadhali.
Naomba wakati wanapewa zawadi zao wasije wakagusa zawadi zangu, hizo ni zangu.
Kadri unavyowahi ndio unavyopata zawadi yako. Unavyowahi ndio unavyopata zawadi zako.
Zangu vurugu itatokea. Tunaomba wafanyakazi wote wa Shishi Food muamke kwa pamoja, muje hapa kwa ajili ya kupokea zawadi kutoka kwa Vunja Bei Vyombo. Wote kwa pamoja. Okay, samahani wafanyakazi wa Shishi Food, samahani. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Samahani kidogo wafanyakazi wa Shishi Food. Tumeambiwa kwamba hizi zawadi zilizoletwa hapa ni kwa ajili ya wasanii na masuperstar ambao wako hapa.
Za Shishi za wafanyakazi ziko nyuma ya Zuena hapo. Na zingine ziko hapa chini.
Okay?
Sawa, naomba kwanza, naomba nipokee za kwangu kwanza, maana tutachanganyana.
Za hii hapa ndo za wasanii.
Tutachanganyana kwenye mambo ya zawadi hapa. Nishaona kuna kiherehere kinataka kumuingia Shilole, kutaka vitu vyote achukue yeye. Ugomvi utatokea hapa. Mimi ni hii na hiyo.
Naomba wafanyakazi wa Shishi tafadhali, kama hukuwa umepokea trophy, hukupokea zawadi wafanyakazi bora, wewe wa kwanza kuja kuchukua hii zawadi. Kila mtu kutoka Shishi Food leo lazima aondoke na kitu. Nisaidieni kuamka na kuokoa muda. Asanteni sana.
Suzi, naomba nipokee za Bwana kwa ni mtata. Kuna zawadi nyingine ziko kwenye gari.
Yes.
Kwa hiyo ningepata watu wa kuweza kuvishusha kule ningefurahi.
Okay, tutawatuma watu walikuja tena kushusha. Tuwape wafanyakazi.
Mark, naomba unisaidie zile zawadi ambazo ziko pale chumbani zije na zilizo mlangoni zije hapa mbele.
Okay, haya dada nenda.
Watu wa kwanza kupokea zawadi wawe ambao hawajagusa zawadi yoyote leo kwanza.
Zawadi zipo nyingi.
Yes.
Chap chap wafanyakazi wa Shishi Food, chap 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 chap. Zingine hizo kwa Shishi kama zangu nishazitega, nishaona kama iko na muingia Suzi. Chap chap jamani, chap chap wafanyakazi wa Shishi Food. Wakati huo wageni waalikwa wanaweza kuendelea kunywa, na muda sio mrefu tunaanza kuleta.
Naomba mchangamke, naomba mchangamke jamani.
Zimebakia kwa ajili ya watu wanne wa mwisho. Watu wanne wa mwisho.
Watu wanne wa mwisho ambao hawajagusa zawadi yoyote leo.
Mmoja, mwingine mmoja,
Bado watatu
mwingine mmoja chapu, mbili.
ambao mtakosa wenzenu watawakilisha.
Haya, bado wawili wa mwisho ambao hawakupata safe.
Bado wawili.
Okay, kwa upande wa wafanyakazi wa Shishi Food tunafunga mstari hapo. Au sio bana?
Bado moja. Nice.
Nice. Okay. Thank you.
Asante.
Na hapa pia tulitenga zingine kwa ajili ya wasanii wa Bongo Flava. Hivi ana una akili au unataka kutuvuruga? Dada utasubiria kidogo, samani. Samani kidogo. Sasa nitaenda kumfundisha Marubi
Hii ni pressure cooker.
pressure cooker.
Lakini hii iko double, pressure cooker na rice cooker. Kwa hiyo ukitaka kupika wali unaangalia hizi namba. Ukitaka kupika maharage unaangalia hizi namba. Una seti tu kwenye nani. Haya ni maharage, unabinya tu hapa kaka, unakula maharage. Ukitaka kupika nyama ngumu unapiga tu hapa kaka. Umenielewa?
Nakuelewa ndugu yangu. Kwa hiyo hapa maharage naweza nikapika humu kwenye hii pressure cooker.
Ndio.
Na guarantee yake ni miaka mingapi?
Miaka 5 pia.
Miaka 5. Ikiharibika na ikitokea tatizo lolote na narudisha kwa.
Kama ile oven. Unarudisha unapewa ingine.
Okay, nashukuru sana.
Hiyo chombo mkabidhi Mama Ruby.
Ni hii tu peke yake au kuna kingine chochote?
Ni hicho hicho Baba Levo, mpe Mama Ruby.
Kuna nyingine nimeambiwa, afu usikiliza ule nini ndugu yangu, nyingine ni nini hiyo?
Hii hapa ni juicer. Hii unaweka tunda lako hapa, juisi inatokea huku, makape yanatokea huku.
Okay.
Kwa kazi nzuri unazofanya, nimeona nikuongeze na hii.
Okay. Okay, nashukuru sana. Nimepewa na juisi inaitwa ni juice. Shishi, shika mic, usione wivu. Ushapewa vingi sana najua, masufuria na nini.
Haya, nenda.
Nini?
Mpelekee mke wako sasa.
Hamna chochote hapo.
Mkabidhi mke wako vyombo Baba Levo.
Bado vikombe tunaweza kishona.
Wewe.
Hadi kama ni utata ndugu yangu, bado vikombe tutakorofishana kwa. Rudi kashamaliza kwa.
Yaani mimi nikisema nitaje wasanii maana wako wengi na zawadi tu ni zawadi.
Tumpatie Minalivu, unajua kupika wewe? Njoo uchukue zawadi. Changamka, alafu endelea basi wewe mwenyewe. Mimi nitakuwa namsikiliza anayetoa zawadi, mimi nasema. Si ndio? Wewe ndio utasuggest watu wako.
Anko Baba Mai.
Haya, Baba Mai.
Maizumo.
Maizumo. Okay, Mr. and Mrs.
Anko Zumo zawadi. Mimi na njoo aendelee mwenyewe kutaja na wataka wape zawadi zake, msije mkasema mimi nina roho mbaya, nawajua. Sio vitu vyangu hivi. Zawadi.
Mina Ali kutoka Clouds FM. Au sio bwana, mtoto mkali sana. Mina Ali, mtangazaji bora kabisa. Anapokea zawadi kutoka kwa, au sio bwana, anaitwa Vunja Bei Vyombo. Vyombo original kabisa hivyo. Hizo glasi ikivunjika unapewa miaka 5, haivunjiki miaka 5. Ukivunja uje tunakupa mpya. Maizumo na mke wake pia kwa Vunja Bei anasema anataka kuwapatia zawadi. Lakini hapa tunaye pia Barnaba Boy. Ndugu yangu njoo chukue vyombo, ndugu yangu. Njoo chukue vyombo. Barnaba. Ndio yeye na kaka Shilole ila wama huiwezi.
Baba Levo umenunua lawama.
Ya, hamna shida. Ni vichache sasa utafanyaje? Watu wa vyombo wanavyo. Barnaba. Okay.
Hicho chombo cha mwisho Baba Levo kabla hujagawa ni cha Mama Amina.
Okay.
Naomba Mama Amina aje achukue.
Okay. Pia kwa mujibu wa mzee wangu Vunja Bei Vyombo anasema pia ndugu yangu Mwijaku. Mwijaku nakupigia mapande, wewe unanipigia fitina. Mwijaku popote ulipo, waandishi mpisheni apite ndugu yangu wa Kigoma huyo, tumekuja kutafuta fedha mjini hapa. Hii hapo. Mpatie hiyo seti ya vikombe vya chai kutoka kwa Vunja Bei Vyombo. Nakwambia ndugu yangu mimi nikiwepo hapa mambo huwa hayaharibiki. Au sio bwana Mwijaku pia amepata, lakini pia tunaye Petty Mane Lasta Safi, yeye anajipatia glasi safi kabisa za wine. Glasi safi za wine. Bila kusahau mume halali wa Auntie Ezekiel, jiandae. Yes. Pia dada yetu, wewe unataka, ulisema unataka glasi au unataka hizi? Chochote. Wakichukua glasi za wine. Huyu ni dada yake halali kabisa wa Shishi. Petty Mane, Lasta Safi, njoo uchukue glasi hapa. Ushachukua? Ndugu yangu njoo. Wasanii wako wengi na masuperstar wako wengi. Naomba nipatie simu hapo. Okay. Naomba dada yangu Esha Buhet uje hapa kujipatia seti yako ya vyombo. Mambo ni mazito sana. Mambo ni mazito sana. My brother from another mother, Chege Chibunda.
Na wengine nisaidie kuwaita maana
Yes. Na wewe nikumbushe watu wako ambao kiongozi njoo. Mama la mama Joyce Kilia, DJ Sweet Lady karibu. Mpe hizo, hiyo hapo. Shishi kasema Esha Buheti aongezewe glass za wine kwa ajili ya kunywa wine, mambo ya wine. Joyce Kilia. Karibu DJ Sweet Lady. Joyce Kilia popote ulipo.
Mama, hivyo hizo glasi ni original kabisa. Lakini Jay Melody msanii wa Bongo Flava, karibu. Yes. Yes, okay. Mpiga picha wa Diamond Platnumz Lukamba, mzee wa Ulaya, Marekani na nini kama kawaida. Mwanamitindo bora kabisa Martin Kadinda. Martin Kadinda, tunakuomba uje hapo. Wakati huo mwanamuziki bora kabisa wa Bongo Flava Bill Nass, huwa unajiandaa. Bill Nass, Bill Nenga, chapu chapu hapo, tunakimbizana na muda. Martin Kadinda karibu.